Sasa Sport. Mtazamaji wa Sasa Media TV, karibu katika kipindi cha Sasa Sports. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Hatim Abdul. Leo tutaenda kuiangazia ligi kwa ujumla katika kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii katika timu hizi nne ambazo zinaenda kukutana kuanzia hivi karibuni kati ya Simba na Singida, Azam pamoja na Yanga. Tukumbuke katika ngao hii ya jamii msimu huu kidogo imekuja tofauti. Zitacheza timu zote nne na tutaweza kupata mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Hatim, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Karibu studio.
Nashukuru.
Ya, tunaona tunaelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii na timu nne zinaenda kushiriki pale mkoani Tanga. Tathmini yako unaonaje kuelekea ngao hii ya jamii katika timu hizi nne? Tukijaribu kuangalia timu zote zimesajili vizuri sana katika mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na mwanzo tutaanza katika Ngao ya Jamii ili tuweze kupata mshindi ambaye katika ufunguzi wa ligi kuu. Tathmini yako unaionaje kuelekea michuano hii ya Ngao ya Jamii?
Nafikiri mchezo wa tarehe 9 ni Yanga na Azam. Nafikiri pengine tukianza na Yanga, Yanga of course nafikiri wamefanya usajili ambao nafikiri una ubora ndani yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Nafikiri mwalimu aliyepita alikuwa na kipawa chake binafsi cha kuweza kupata kilicho bora hata kutoka kwa wachezaji ambao wametofautiana kidogo madaraja ya kiuwezo. Kwa maana yule ulikuwa ni uwezo binafsi wa mwalimu, lakini nafikiri sasa hivi mwalimu Gamondi nahisi kapewa ubora, yani kwamba hakuachwa tu ategemee zaidi hicho kitu, kama anacho ni ziada, lakini ubora amepewa. Na nafikiri watu wamekuwa na wasiwasi pengine kuondoka kwa mtu kama Mayele, Bangala. Nafikiri uti wa mgongo wa Yanga kwa asilimia 90 uko pale pale, ukianzia na Djigui Diarra golini, safu ya ulinzi katikati, kiungo cha chini kwa asilimia kubwa, hata kiungo cha juu kina muda anaweza kuoperate pale, una mtu kama Aziz Ki. Kwa hiyo pengine timu haijapasuka kama ambavyo watu wanafikiria, kwa maana hata ukijaribu kuangalia msingi mkubwa wa Yanga msimu uliopita ilikuwa ni safu ya ulinzi, ndio kitu ambacho kilikuwa kimewafanya kwa kiasi kikubwa wakaweza kutoa ubingwa msimu uliopita, kwa maana walikuwa na lango gumu sana kulifungua. Kwa hiyo kama utimamu huo upo na kwa kiasi kikubwa wale ambao walikuwa wanaweza kufanya hicho kitu kwa ufanisi bado wapo kwa asilimia kubwa, sifikiri kama pengine kuna haja ya kuwa na pressure kubwa sana, licha ya kwamba mtu ambaye alikuwa anafunga mabao mengi kwa sasa hivi hayupo, lakini naamini pengine hata ingizo ambalo limepatikana linaweza kwenda kufanya kwa kiasi ambacho linaweza katika namna ambavyo wanaweza kwenda kutengeneza ufanisi mbele ya lango. Lakini nafikiri kuja kwa Azam nao pia nahisi mimi nilikuwa nasubiri tu utambulisho wa mtu kama Bangala, kwa sababu licha ya kwamba Azam walitanabaisha mapema kwamba walikuwa wamefunga usajili, unajua walituambia kwamba walikuwa na sajili zao nafikiri 4, wakasema wamehitimisha, lakini mimi nilikuwa nasisitiza na niliamini kwamba bado anahitaji mtu ambaye anaweza kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la nyuma. Kwa hiyo walipomchukua Bangala, na mimi naamini pengine ufanisi zaidi ambao wataupata kutoka kwake ni kama wataenda kumtumia kama mlinzi wa kati, japo yule kiasili ni kiungo wa chini, lakini changamoto kubwa imekuwa kwenye eneo la ulinzi wa katikati. Wakienda wakimtumia kikamilifu pale, naamini kuna tofauti kubwa sana anaweza kaileta. Lakini ukija pengine kwenye ishu ya Simba na Singida Fountain Gate, nafikiri Simba kwa kiasi kikubwa mwalimu Robertinho kuelekea kumalizika kwa msimu uliopita, nafikiri kwa ni baada ya msimu kumalizika, alizungumza kwenye interview akiwa na timu ya Simba kwamba yeye anataka kila sehemu uwanjani, kwa maana kila nafasi iwe na walau watu wawili ambao wana uwezo ambao unawiana. Lakini mimi naamini taasisi ya Simba na viongozi wamempa zaidi mahitaji kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni muhimu zaidi, kwa maana ya maeneo ya pembeni kulia na kushoto kwenye eneo la juu, kwa maana ya mawinga. Simba hawakuwa na shida kwenye kuzuia, kwa sababu ndio timu ambayo iliruhusu magoli machache zaidi msimu uliopita, lakini hata kwenye kufumania nyavu Simba haijawahi kuwa shida yao. Hata kwa hii misimu miwili iliyopita ambayo wameshindwa kuchukua ubingwa, wao ndio walifunga magoli mengi zaidi kwenye ligi kuliko timu yoyote. Shida tu ilikuwa ni kwamba mwendelezo wa hapa na pale, wakimaliza kupata matokeo ya goli 5, 6, 7 kama ambavyo tunajua wanaweza kufanya leo, ndani ya siku 3 4 baadaye wakienda zaidi mkoani, basi zinaanza zile sare 1-1, bila bila, ule mwendelezo sasa. Na hili linaangukia zaidi kwa wachezaji, kwa sababu kama mnaweza kufunga magoli mengi zaidi na kama mnaweza kuruhusu magoli machache zaidi, maanake mwalimu kikamilifu plani yake kwenye kuwafanya nyinyi mkazuia vizuri imekamilika, na maanake ametimiza ufanisi na wajibu wake kwenye kuwafanya nyinyi mkawa ni hatari mbele ya lango kuliko vilabu vingine vyote 15 vilivyobaki. Kwa hiyo sasa inabaki kwenu nyinyi wachezaji wenyewe kuwa na ule mwendelezo. Kwa hiyo nafikiri maeneo ya mawinga, kwa nini nimebainisha hivyo? Msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa Simba hawakufunga bao hata moja kwenye michuano ya kimataifa kutokana na wachezaji ambao wanacheza pembeni, kwa maana sio Sakho, sio Kibu, sio Banda, wala sio Saido, wala hata Chama wakati mwingine. Of course sasa hapo sitaki kumtia sana Chama kwa sababu yule sio winga, lakini wale watu ambao tunaamini kwamba wanaweza kikamilifu kucheza kutokea pembeni, hakuna hata mmoja aliyechangia goli kwenye magoli 18 ambayo Simba waliyafunga kuanzia hatua za awali mpaka wanafika robo finali dhidi ya Wydad ambapo walienda kutolewa kule nchini Morocco. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo ukiangalia kwa kiasi kikubwa una Willy Essomba Onana ambaye anaweza kutokea zaidi upande wa kushoto kwa sababu anatumia zaidi mguu wa kulia.
Then kuna Peter Banda ambaye jana pia alitambulishwa, then una Miquissone ambaye anaweza kucheza kulia na kushoto. Alafu isitoshe pia upande wa kulia tena hapo una Aubin Kramo, una Kibu Dennis. Kwa maana ule upana ambao mwalimu aliutaka, nafikiri taasisi ya Simba imeenda kumpa kwenye eneo ambalo lilikuwa ndo mwarobaini ambao ulikuwa unamsumbua zaidi msimu uliopita. Lakini kuja kwa Singida Fountain Gate, wao kikosi chao kina upana sasa hivi. Kwa maana tulikuwa tunajua msimu uliopita kulikuwa kuna quality, lakini kuna baadhi ya maeneo hasa goalkeeping, kuna wakati wali struggle ikawa ni badilisha badilisha sana, lakini angalau upana ambao umeenda kuweka kwenye eneo la mlinda mlango, una Benedict Haule, lakini vile vile una Beno Kakolanya, au ni magolikipa ambao wote wanawasifu kuwa ni walinda milango namba 1 kwenye timu za ligi kuu bara, wako wawili pale, na maeneo mengi tofauti tofauti, kina Kiombo ameenda pale, kina Gadiel Mike. Gadiel Mike upande wa kushoto yuko yeye, yuko na Yahaya Mbegu ambaye alishawahi kuhusishwa na Simba pia. Kwa hiyo kuna upana ambao umejitosheleza. Eneo la ulinzi wa katikati of course wameondokana na Wawa, lakini una Onyango, una BMS Kano, una Abdulmajid Mangalo, Hamad Waziri. Eneo la kiungo pia licha kwamba kulikuwa kuna Bruno Gomez, of course kuna Yusuf Kagoma, kuna Azizi Andambwile na kuna kiungo pia katoka Togo anaitwa Marouf Tchakei ambaye hata katika siku ya Singida Big Day alitoa pasi za mwisho mbili. Alitoa pasi ya mwisho moja na goli moja, kwa maana bao la kwanza alifunga yeye kwa kichwa, bao la pili kwa la Dickson Ambundo ndio alitoa pasi ya mwisho. Alifanikiwa kuua offside, akaenda akapiga square kwa Dickson Ambundo ambaye alifunga mbele ya goalkeeper wa timu ya AS Vita. Kwa hiyo nafikiri wao pia wamefanikiwa kwenye kutengeneza upana wa kikosi chao. Kwa hiyo Simba wameimarisha eneo ambalo lilikuwa linasumbua zaidi, upana upo kwenye wings. Singida Fountain Gate wamepanua zaidi kikosi chao. Kwa hiyo hizo zote ni nyongeza ambazo hizi timu zilikuwa zinakosa kipindi cha nyuma. Unakwenda kwa Young Africans, nafikiri na wao pia uti wa mgongo kwa asilimia kubwa uko pale pale, hasa kwenye kuwasaidia kuzuia kama ambavyo tunajua ubora wao ulipo. Lakini vile vile ukija kwa watu kama Azam, nafikiri ingizo la mtu kama Bangala kwa mtazamo wangu ndo linaweza kwenda kuleta tofauti kubwa kama atatumika kama ambavyo mimi naamini, kwa maana kwenda kutumika kwenye eneo la ulinzi wa katikati.
Ndio, hati umezungumzia kuhusiana na vilabu vyote vinne na sehemu kubwa wamejaribu kuangalia mapungufu ya vilabu vyote, wamejaribu kusajili kutokana na mapungufu walikuwa nayo. Tukiangalia hapo Young African, wao ni mabingwa watetezi mara mbili mfululizo, na ukijaribu kuangalia Young African wameanza kubadilisha hadi technical bench hadi head coach. Maana head coach walikuwa naye ameondoka, technical bench lote nalo limesambaratika, wameleta kocha mpya pamoja na technical bench kwa ujumla. Licha kwamba umezungumzia kwamba wao walikuwa na wasiwasi kuondoka kwa Mayele, lakini tunaona ni mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika. Vile vile kwa Azam, hata ukiangalia kocha wao ni mpya, technical bench ni mpya na maingizo mapya ya wachezaji. Tunaviangalia vipi katika kuelekea mchezo huu kwamba hawa wana kocha mpya, anakuja na falsafa yake, sio falsafa ile ambayo Yanga walikuwa wameizoea, na vile vile ameondoka striker wao ambao walikuwa wakimtegemea sana, Fiston Kalala Mayele, ambaye ametisha katika misimu yote katika ufungaji bora, amekuwa MVP. Unaiona Yanga hipi katika kuelekea michezo hii ya Ngao ya Jamii?
Nafikiri hapo ukigusia pengine kwa Yanga na Azam ambao wote kwa kiasi kikubwa wamebadilisha mabenchi yao ya ufundi, nafikiri hapo kuna 50% ya element ya kushtukizana kwa maana kimfumo na kimbinu, lakini vile vile kuna 50% ambayo inabaki ya kwamba wachezaji kiukweli wanajuana, kwa sababu hakuna tofauti kubwa ya wachezaji ambao wapo Azam na wale ambao wapo pale Yanga, kwa maana kwamba zipo sajili mpya ambazo zimefanyika, lakini wachezaji wengi kwa kiasi kikubwa wanafahamiana, kwa maana hata ile mikiki mikiki ya kiushindani uwanjani kila mtu anajua uwezo wa huyu ninayekabiliana naye upande wa pili ukoje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tofauti kubwa itakayokuja ama element ya surprise kubwa ambayo itakuwepo ni kwamba wachezaji wanacheza kulingana na maelekezo. Mchezaji ambaye ulikabiliana naye jana kwa mfumo wa mwalimu aliyepita hatakuwa sawa sawa na mchezaji ambaye utakabiliana naye leo kwa mfumo wa mwalimu mpya. Kwa maana mchezaji ni yule yule, pengine kasi yake iko vile vile, ufanisi wake kwenye kutimiza majukumu yake uko vile vile, kiwango hakijashuka, yuko vile vile, lakini atakavyotakiwa kutimiza majukumu yake jana sio sawa sawa na atakavyotakiwa kutimiza majukumu yake leo, kutokana na kwamba huko kuna kichwa kipya kwenye benchi la ufundi na huko kuna kichwa kipya pia kinaongoza benchi la ufundi. Kwa hiyo kuna uwiano wa 50% kwa 50% wa wachezaji kujuana kwa asilimia kubwa, kutokana na hivi vikosi kutokuwa na mabadiliko makubwa sana ya wachezaji licha ya sajili mpya, lakini mabenchi ya ufundi mawili yote kuwa ni tofauti na vile ambavyo yalikuwa msimu uliopita. Maanake kuna asilimia nyingine 50 ya pengine sasa kuwa kuna ile chachu ya kushtukizana kimfumo na kimbinu, kwa maana wachezaji watakuwa wamebadilika katika aspect ya namna hiyo.
Tulizoea huko nyuma Hatib, walikuwa Ngao ya Jamii anakutana mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Lakini msimu huu wa 23-24 tumeona kuna utofauti. Sasa hapo kidogo naenda kutoa elimu kwa watazamaji wetu. Tumeona watatafuta mshindi wa kwanza Wa pili pamoja na watatu. Ndio maana tumeona ratiba, Yanga anaenda kukutana na Azam, ina maana mshindi wa pale ataenda kukutana na mshindi wa Simba dhidi ya Singida, watacheza fainali, mshindi ataibuka na ngao ile.
Yeah.
Na vile vile huyu aliyefungwa katika Yanga na Simba na katika Yanga na Azam na Simba na Singida watacheza katika kutafuta mshindi wa tatu. Kwa nini imekuwa hivi msimu huu?
Nafikiri mapato ambayo yanapatikana katika mchezo wa ngao ya jamii yanakwenda kwenye maeneo 7 makubwa.
Ndio.
Kwa maana kuna mgao ambao unakwenda kwenye vilabu vyenyewe.
Ndio.
Naamini pengine hata huyu atakayemaliza nafasi ya 4, nafikiri kutakuwa kuna mgao wake.
Ndio.
Unaweza usiwe mkubwa kama ambavyo watapata wenzake, kwa sababu ndio kutakuwa kuna kutofautiana, ndio maana wewe ukawa wa mwisho na ndio maana kukawa kuna watatu mpaka wa kwanza.
Ndio.
Lakini naamini kutakuwa kuna mgao kikamilifu kwenda kwa timu zote 4 ambazo zitachuana katika hii ngao ya jamii. Hilo ni moja. Lakini pia kuna mgao ambao unakwenda kwenye mfuko wa maendeleo ya mpira wa miguu FDF.
Ndio.
Hiyo ni sehemu ya pili. Alafu kuna mgao ambao unakwenda TFF.
Ndio.
Alafu kuna mgao wa uwanja.
Ndio.
Alafu kuna mgao pia ambao unakwenda kwenye chama cha soka cha mpira cha mkoa husika.
Ndio.
Kwa maana kwa kipindi kirefu ambacho ngao ya jamii imekuwa ikichezwa Dar es Salaam, maana yake ni DRFA ndio amekuwa akifaidika na sehemu ya mapato ambayo inabidi iende pale.
Ndio. Walikuwa wanachukua, yes. Ndio.
Lakini mara hii tunajua kwamba michuano ya ngao ya jamii inakwenda kuchezwa Tanga. Kwa maana yake TRFA, kwa maana chama cha soka cha mkoa wa Tanga ndicho ambacho kitapata mgao ambao utatokana na michezo ya ngao ya jamii minne ambayo itapigwa pale Mkwakwani.
Tanga ya. Ndio. Wa Tanga.
Kwa hiyo hiyo nafikiri ni sehemu ya 4 au ya 5, kitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Then kuna sehemu ya 6 ambayo sasa ndo mgao ambao unakwenda kwenye jamii yenyewe.
Ndio.
Kwa sababu ndo mantiki ya kuitwa ngao ya jamii, kwa sababu jamii inatakiwa pale inufaike kwa nafasi yake, na ndio maana lile jina likawa limewekwa pale.
Ndio.
Lakini sehemu ya 7 na ya mwisho kuanzia 2020 baina mchezo wa ngao ya jamii ambao ulichezwa baina ya Namungo na Simba, TFF walikuja na ripoti kwamba kutakuwa kuna mgao wa shilingi takriban milioni 2 ambazo zitakwenda kwenye bima ya afya ya wachezaji wa zamani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana kwamba tangu mwaka ule kila mwaka mapato ambayo yanapatikana kwenye mchezo wa ngao ya jamii kuna milioni 2 ambayo inakwenda pale net kwa ajili ya bima za afya za wachezaji wa zamani. Kwa hiyo hayo ni maeneo 7 ambayo yanakwenda kunufaika moja kwa moja na mapato ambayo yanapatikana katika mchezo wa ngao ya jamii.
Ndio.
Nitakurudisha karibu miaka 10 nyuma.
Ndio.
Mchezo wa ngao ya jamii baina ya Yanga na Azam. Huu mchezo Yanga alishinda bao 1-0.
Ndio. Ndio.
Mapato yaliyopatikana katika mchezo ule pale Benjamin Mkapa yalikuwa ni shilingi milioni 208,107,000 kutokana na watazamaji 26,084 ambao waliingia pale kwa Mkapa.
Ndio.
Sasa uwanja wa Mkwakwani unachukua takriban watu 15,000.
Ndio.
Kwa maana kwamba huu uwanja ukijaa kikamilifu, maana yake hapo umeshapata watu 60,000.
Ndio.
Tunaassume kwamba ukijaa capacity level yote ikiwa imemalizika na tiketi zote zikiuzwa kwenye eneo ambalo linaruhusu watu kukaa, hapo manake una 60,000 watazamaji.
Ndio. Ndio.
Kwa maana watazamaji 26,000 ambao waliweza kukuingizia karibu milioni 200 na miaka 10 nyuma, manake ukiweza kutumia utaratibu wa kucheza kama kamchuano cha timu 4, manake una uwezo wa kuongeza mapato makubwa zaidi tofauti na miaka ya nyuma.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka, mwisho wa siku haya maeneo 7 ambayo niliyabainisha mwanzo yana mgao. Kwa manake lengo la kuwekwa kama kamchuano ili hizi timu 4 ambazo zimemaliza kwenye nafasi 4 za juu msimu uliopita zicheze kama mini tournament, mimi napenda kuita, lengo ni kujaribu kuongeza mapato ili mgao ambao utakwenda kwenye bima za afya za wachezaji wa zamani uwe ni mkubwa, mgao ambao utakwenda kwenye chama cha soka cha mkoa husika uwe ni mkubwa, mgao ambao utakwenda kwenye mfuko wa maendeleo ya mpira uwe ni mkubwa zaidi, mgao wa vilabu uwe ni mkubwa, mgao wa TFF pale pale shirikisho nao uwe ni mkubwa, kwamba kila mtu apate nyongeza ya kile ambacho kilikuwa kinapatikana siku za nyuma. Kwa hiyo nafikiri tunakoelekea, kama hichi kitu kweli kitaweza kuleta matunda ambayo mimi kwa mtazamo wangu sasa nayatazamia, nafikiri tunakoelekea tunaweza tukaenda katika mfumo ambao hata pale England wanakuwa nao.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mchezo mmoja tu ngao ya jamii, mfano huu tu wa jana huu, mapato yanakwenda kwa sehemu kubwa katika jamii, lakini vilabu 124 ambavyo vinaanza kucheza mchuano wa FA Cup pale Uingereza kuanzia first round proper, vyote vinapata mgao ambao unapatikana kutokana na mapato ya mchezo ambao umechezwa jana na watu wengi walioshuhudia baina ya Manchester City dhidi ya Arsenal.
Yes. Kwa hiyo vilabu vyote vinaenda kupata kutokana na ile mapato yaliyopatikana jana.
Vilabu Yes, vilabu 124 ambavyo vimeanza kucheza kuanzia first round proper pale Uingereza, kombe la FA Cup, kombe kongwe zaidi duniani na kombe lenye heshima zaidi pale Uingereza, wote wanapata mgao.
24. Yes. Ndio.
Kwa maana kwamba wale wote wanakwenda kufaidika. Na Kwa nini wasifaidike wakati wao ndo wanakwenda kumtoa bingwa ambaye atakwenda kucheza na bingwa wa ligi?
Okay.
Kwa sababu kumbuka, ngao ya jamii inamtoa bingwa wa FA na bingwa wa ligi, unless bingwa yule yule wa ligi awe ndo bingwa wa FA ndo anakwenda kuchukuliwa mshindi wa pili kwenye ligi.
Mhm. Okay.
Lakini kiasili hasa ni mshindi wa taji la FA na mshindi wa ligi ndio ambao wanakwenda kucheza ngao ya jamii.
Wa ligi na wa FA. Ngao ya jamii.
Kwa maana yake kile kinachozalishwa kama sehemu ya mapato ya mchezo ule ni lazima yaende kwa wale wote ambao walimpa changamoto yule bingwa ambaye mwisho wa siku ndo anakwenda kukutana na bingwa wa ligi.
Kwa ndio maana Yanga amebidi acheze na Simba kwa sababu Simba ni mshindi wa pili, kwa sababu Yanga amechukua vikombe vyote.
Amechukua vikombe vyote viwili.
Lakini ingekuwa amechukua mtu mwingine kombe la Azam Federation, ina maana Yanga ingekutana na yule mshindi wa Okay.
Yes. Na huyo mshindi wa Azam Federation. Sasa tunakoelekea, kama mapato yataweza kupatikana kikamilifu kama ambavyo mimi natazamia kutokana na huu mfumo mpya ambao TFF wameamua kuweka sasa hivi, tafsiri yake kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba kuna vilabu 64 ambavyo vinaanza kushiriki kwenye mashindano ya Azam Sports Federation kuanzia raundi ya pili, kuanzia timu za daraja la tatu ngazi ya mkoa mpaka timu za ligi kuu.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Vilabu viko 64.
Mm.
Maanake tunakoelekea kwa mfumo huu mpya, yakiweza kuzalishwa mapato ya kutosha kutokana na michezo hii minne ya ngao ya jamii, basi kuna uwezekano wa kupatikana fedha ambayo inaweza kwenda kuhakimu hata wale washiriki 64 kuanzia raundi ya pili ya michuano ya Azam Sports Federation, kwa sababu wao ndio ambao kwa kiasi kikubwa sana wanakwenda kumtoa bingwa pale.
Mm. Ndio.
Ile hatua ya mtoano, piga ni kupige, piga ni kupige, bingwa anapatikana kupitia mzunguko wote wa zile timu ambazo zinacheza zenyewe kwa zenyewe madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo huo ndo mtazamo ambao mimi nimekuwa nao kulingana na jinsi ambavyo wenzetu mfumo wao wa ngao ya jamii unaendeshwa. Nafikiri pengine hicho ndo kitu ambacho inawezekana mbeleni TFF wamekilenga na ndo kitakuwa na kuleta maslahi makubwa, kwa sababu vipo vitimu vidogo vidogo tu, kina Mtama Boys yao, sijui kina vitimu vipo vingi vingi tu ambavyo vinashiriki katika mfumo wa FA, na kiukweli unaweza kukuta pengine hata uchumi wao sio mkubwa, lakini wanapokuwa wanapata ile chochote kitu na wao wakawa wanagaiwa na vitu kama hivyo, inaweza pengine ikaleta hata hamasa zaidi ya kuleta chachu ya ushindani, kwa sababu asikwambie mtu, hata ligi yetu sisi sasa hivi ya NBC, moja kati ya vitu ama kitu kikubwa ambacho kimeongeza chachu ya kiushindani ni fedha.
Ndio.
Asikwambie mtu bwana. Wanasema mzigo uwekezaji, mzigo unapokuwa mzigo mezani, mzigo unapokuwa mkubwa mezani, watu watapigana vikumbo kweli kweli, kwa sababu mwisho wa siku wanajua kabisa kwamba zawadi iliyopo mbeleni ni kubwa.
Uwekezaji. Mhm. Ndio.
Kwa mwisho wa siku nafikiri kulingana na mfumo mpya ambao TFF wameamua kuanzisha kwenye michuano ya ngao ya jamii, mwisho wa siku nafikiri mapato yakiweza kupatikana makubwa, si ajabu kwamba hata michuano ya Azam Sports Federation yakawa pengine na ushindani mkubwa zaidi kuanzia raundi ya pili, kama ambavyo mimi mtazamo wangu na utazamia kulingana na jinsi ambavyo nimejaribu kuangalia huu mfumo mpya na kile ambacho wenzetu wamefanikiwa kukifanya kwenye nchi yao pia pale Uingereza.
Sehemu kubwa ambayo umezungumzia Hatim katika huu utaratibu ambao TFF wamekuja nao, sehemu kubwa ni mapato. Serikali inafaidika vipi hapo?
Of course na wao pia kuna mgao wao, kwa maana ile 18% ya serikali iko pale pale, kwa maana kwamba sasa hii inakuwa kama ni sehemu ya gharama, kwa sababu kumbuka pia kwamba kuna gharama za uendeshaji wa michuano wenyewe.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mgao wa serikali uko pale pale, kwa sababu kuna gharama za uwanja, ule uwanja unataka ukarabatiwe, kila kitu ambacho kitasaidia mchezo ukachezwa
Kama sasa hivi ambapo tumeona Benjamin Mkapa wamesema kwamba wanaenda kufanya marekebisho, ndio maana hata haya mashindano ambayo yamepelekwa mkoani ili waweze kufanya marekebisho kuwa katika viwango vya FIFA pamoja na CAF.
makubwa. Yes. Yeah. Kwa maana yake mwisho wa siku lazima kutakuwa kuna expense.
Mhm.
Hakuna kitu ambacho kinaendeshwa kikawa kina faida. Lazima kuna gharama ambazo zilitoka ili uwekezaji ama faida iweze kupatikana katika utaratibu wa namna moja ama nyingine.
Mhm.
Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna gharama za uwanja, gharama ambazo zinamaanisha kwamba kuna mgao pia wa 18% ya serikali kama kawaida. Kwa hiyo serikali pale lazima wapate chao, kwa maana kwamba kama sehemu ya mapato mgao wa serikali upo, na kama ambavyo nimebainisha, hili ni jambo ambalo linabidi pia liendeshwe kwa kutafuta faida, lakini pia lazima gharama ziwepo. Kwa mwisho wa siku mgao wa serikali uko pale pale. Sema tu sikuwa nimeuweka kama sehemu ya vyanzo ambavyo vitafaidika kutokana na mapato, kwa sababu makato yao yako pale pale.
Kwa sababu vile automatically wanapata mgao wao. Okay, okay.
Nimebainisha kuhusu hawa wazee na nasema zile bima zao, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa havipo, lakini kodi ya serikali miaka yote iko pale pale.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuiweki kama sehemu ya mapato, kwa sababu yenyewe kiasili tu yakishapatikana yale mapato ikachukuliwa faida, of course kuna chao kinapatikana kama kawaida.
Mtazamaji wa Sasa Media TV, hii ni Sasa Sports. Niko na Hatim Abdul, tumeenda kuangalia tathmini kubwa kuelekea ngao ya jamii ambayo inaenda kuanza hivi karibuni, na tumeona msimu huu umekuja tofauti tofauti na msimu ya nyuma ambao walikuwa wanakutana na mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Endapo katika ligi kuu amechukua kombe mshindi mwingine na FA amechukua Mshindi mwingine. Lakini kama amechukua ni mshindi mmoja, ina maana huyu mshindi mmoja atacheza na mshindi wa pili katika msimamo wa ligi. Na nadhani Hatibu ameenda kufafanua kwa undani zaidi. Ukitaka kupata mastori zaidi unaweza kucheck sisi Sasa Media TV kupitia akaunti yetu ya YouTube, vile vile katika akaunti yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter unatupata kupitia Sasa Media TV. Hii ni Sasa Sports, nilikuwa na Hatib Abdul, mimi naitwa Felix Swaga, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Hii ni Sasa Sport.